We, yaani nimesikia hadi nikashtuka. Eti Afande Alex aliua nani? Jameni, mbona mnaekelea mtu makosa yenye hakufanya? Kwani serikali inafanya inaendaga wa aje? Mbona mwekelee mtu makosa yenye hakufanya? Guys, mkikumbuka vizuri wakati walikuwa Garissa, walikuwa wameshika Alex na walikuwa na bunduki yake. Yule machinery vile alitokelezea, Oti akachomoka na bunduki. Alex akakimbia akachukua bunduki ya nani? Ya huyo machinery. So it means kama Oti alitoroka na bunduki ya Alex, yeye ndiye aliua. Yeye ndiye aliua ule msichana. Na ni msichana mgani huyu mwenye wanasema aliua? I think ni huyu msichana mwenye alisaidia Alex na Jay kushika huyu Oti. Ni huyu msichana. Na huyu msichana si alikuwa na watoto? So kama walimuua, watoto walienda wapi? Kwa sababu kuna video Taikuni na Oti walituma wakipigia huyo demu simu, kwa sababu kuna kesi ilikuwa huyo msichana alikuwa ameenda kuripoti walimrape. Na Taikuni akatokea akasema, akaambia Oti, nasikia umerepu msichana mahali. Wakaanza kupigia huyo demu simu wampe pesa. So it means waliingiza huyu demu box wampe pesa. Na kama huyu demu alimaliza akakubali, it means walimaliza wakamwendea. Walimaliza wakakutana na huyu demu akidhani anaenda kupewa pesa na kumbe anaenda kushutiwa. My question is, kama alishutiwa, watoto walienda wapi? Because from the look of things, huyu mama ni kama alikuwa single. So OCS anasema bunduki ya Alex ndio iliua. Yaani Oti alitumia bunduki ya Alex akaua. So kesi wakabadilishia nani? Alex. Sasa saa hii wanawekelea Alex ndiye aliua. And that's why Oti amepotea kabisa. Hata before ashike Tycoon, Oti alikuwa asikiki. Hatujui kuliendaje. Hatujui kunaendaje. Yaani unaona watu wanafanya vitu. Watu wanajiunga na magaidi, wanafanya vitu, wanafanya vitu, then wanakuja na kesi. Kwani dunia inaendaje jamani? Na wenye mlikuwa mnasema ati OCS ni mzuri, OCS ni mzuri. Kumbe huyo ndiye anauma akipuliza. Anauma akipuliza, ni panya. OCS ni panya plus kupe. Ati huyo OCS ni mzuri. Wapi? Kumbe OCS hata na, kumbe anawasiliana na ule OCS wa Nairobi mwenye alikula 250,000. 250,000. These people are communicating and these people wako kimoja. Hama OCS wako kimoja. Hakuna OCS mzuri jameni. Hakuna. Wakati alikuja aliambia je anataka 90,000. 90,000 akapeana ofisa watatu. Lakini sisi mafans tuliona ofisa mmoja. Wale wawili hatujui vile waligawana. Hatukuona wakikutana pale. Hatujui waligawania wakaenda wapi, wakaenda kutafuta na wapi. Tuliona tu huyu kijana mmoja. Penye wale wengine walienda kukutania, oh, pitia huko, pitia huko. Hatukuona wakifika pamoja. Ila tuliona tu huyu mmoja mwenye alikuwa na uniform na kijacket huyu. Ndio mwenye tuliona, ndio mwenye alisaidiana na Jay. Hao wengine hatukuwaona. Wenye waliingia na Jay kwa gari wakaenda, Wakaambiwa wewe fuata hapa, je akawapanga wewe fuata hapa, wewe tokea kule chini, wewe fanya hivi, ningojee huyu. Hatukuona wale maaskari wawili walipotea tu, tukabaki na huyu mmoja mwenye anakaa kimeu. So hata huyu OCS akikuja alikuwa anajua penye Alex ako, alikuwa anajua penye Alex yako, ni kujifanyafanya tu, alikuwa anajifanyafanya ni mzuri. Haya, tukiweka pesa yenye wameshakula, yani wakionanga tu kamera waone media, these people think people have money. Yani wanafikirianga tu watu wa media wanachota pesa, kuna store wameweka kuchotwa pesa tu. Yani sijui watu wanakaa aje. So OCS aliitisha 90,000, si akapewa, alitangulia akapewa 50, juzi tumemalizia 40. Ndio huyu pale tumeenda hiyo station yake hiyo, ameitisha 496. Sijui mbona anaongeza 96. Hey, sijui mbona anaongeza hiyo 6. Sijui na present shetani, the Illuminati, I don't know. Haya, 496 plus 90,000 plus 250,000 yenye OCS wa huko Nairobi alikula. Yaani ma OCS na ma OCPD wamefanya sasa injini yao ni kuhangaisha watu. Jameni, Alex hajafanya kosa lolote, wanamwekelea tu. Kama Alex alifanya makosa, wakati walimshika ndio wangempeleka cell afikishwe kotini. Mbona wamemzungusha almost one month? Alex hajawahi fikishwa kotini, ndio wanatoa bili yake tena, bili yenye iko fresh, sio ati ile ile ilikuwa, hii ni fresh. Wanamzungusha tu ma station, ma station, ma station, ma station na analala chini. Hata treatiwi kama maofisa vile wanashikwanga na wanapelekwa kando na mabosi wengine. Maofisa wakishikwa wapelekwangi rumande moja na hao wengine, wako na vile huwa wanatreatiwa. But our Alex analala chini, guy anateswa. Yaani naomba Mungu sana Alex atoke hapo na Mungu amsaidie apewe cheo kubwa kuliko hao watu. Waende tu nyumbani moja kwa moja, moja kwa moja. Waende tu nyumbani kabisa. These people are evil. Kumbe watu wanawasiliana. Yaani kikulacho kinguoni mwako. Wote wenye Alex alikuwa anaaminia wote walimgeuka. Sasa wanamtreat kama kitu ingine. Hata OCS mwenye mkubwa wake mwenye alikuwa anampea missions hasikiki. Hata hao ndio wameungana kimoja, ndio wamefunga Alex, wanataka kukula hiyo pesa. 4,906,000. Eh? 4,996,000 wanataka kugawana. Message zilikuwa zinasemaje? Eti aliwaambia OCS wa huku aliwaambia watoe 450,000. Je, akapeana 250,000. Kama wangeitoa Alex angeachiliwa. Yani they just eat money. They just like money. Hata kama ni hongo jameni. Ukiitisha 50K haiwezi kutosha. Mpaka uitishe hiyo large amount of money. Hata ukipewa mamilioni na still unatafuta tu hiyo pesa. Na hata ukipewa hiyo pesa, sio pesa ya halali. Ni pesa ambayo iko na udanganyifu ndani. Haitakupeleka popote. Haitakupeleka popote. Jameni, kwani watu waliumbwa aje? Hamuna karoke kautu? Yaani mnaelekelea Alex makesi yenye hakuna. Ai jameni. Haki Mungu, Mungu awasamee. OCS. Yaani unakuja kwa je unajifanya wewe ni mzuri, kumbe wewe ni shetani tu. Kulewa tu ndio unajua.
Na huyu ni wa Mombasa. Hao vinyangarika wa Nairobi wenye umesumbuanga hawa ndio bado ndio wanaasiliana. Anasema ati huyo OCS wa Nairobi ametusumbua, huyo OCS wa Nairobi ametusumbua. Na kumbe ni kitu kimoja. Shit. So wamekelea 496,000, my people. Ah, to support Alex atoke huko. Cash bail. Wataka kumfikisha kotini 12 years afungwe. Afungwe 12 years. Hata kama wanahesabu usiku na mchana. Afungwe 12 years. Hakuna. And my, je, hiyo pesa ikitoka? Je, hiyo pesa ikitoka, ongea kwa hiyo pesa, hiyo pesa itasikia. Ongea kwa hiyo pesa na wape. Kama ni kazi iishe, iishe. Ongea kwa hiyo pesa, je, don't give them money while you are quiet. Hiyo pesa ikitosha, chukua hiyo kibunda ya pesa, ongea, nena na hiyo pesa. Nena kwa hiyo pesa mambo yako. Nena kwa hiyo pesa na uwape. Pesa inasikia, kuongea ndio haiwezi. Kama hujaijua. Hata inguo, ukinena inguo inasikia, kuongea ndio haiwezi. This is bullshit. Kai, hata Alex hana nguvu. Oh my God. Walikuwa wamemletea food, walikataa. Wasimpe, wasiingie na chakula pale. Yaani watu sijui wanataka Alex akufe. Kama huyo sisi alikuwa anasema wampeleke kwa Shimo la Tewa. Wampeleke kwa Shimo la Tewa huko Kwale. Hakufenge na huko polepole. Aki, you will not have peace. You will never have peace. Watu wenye mnatesa tu Alex hivyo. Haki hamtaikaa na amani. Hiyo pesa mtapewa, lakini kuna siku inaenda kuwafunga. Hiyo pesa mnapewa, kuna siku inaenda kumaliza kazi zenu. Maovu yenye mnafanya itajulikana na kazi zenu zitaisha. Huyu Alex mwenye mnatesa hapa ndiye atakuwa mkubwa wenu. Huyu Alex mwenye mnatesa hapa, Mungu anaweza badilisha vitu. Akuwe kufuta kazi. Amweke kwa hicho kiti chenu na mfutwe kazi. Hata achaneni na huyo mkubwa wenu. Mkubwa wa MOCs na MOCPD, wachaneni na yeye. Alex atakuwa juu ya hao. Kwa jina la Yesu. Mtakuwa mnafutwa kazi nyinyi wote, mtaenda nyumbani. Hey! Kai. Ati Alex aliua. Yaani Oti alimaliza kuua mwanamke na bunduki Alex. So, ikiwa Oti walifanya hivi vitu zote hadi wamewekelea Alex kesi ya kuua, basi si Alex na George, mtoe Tycoon kama ako jela, toeni Tycoon nyuma ya kamera kwa jela, endeni pelekeni yeye kwa bahari, piga hii risasi na aende na maji. Mkipata Oti, shika yeye, weka, kunyisha maji, tuongee hii risasi kwa maji, aende na maji. Mbona wafanye mwingine anasafa hivyo? Ai. Mtume, inafaa tusaidie hapa. Tuchange tu pesa ya Alex, lakini dili na watu. Wafanye hata vipofu. Wasikuwa wanaona. Wakisikia kitu pesa wanaanza kutetemeka mwili. Wape punishment yenye hawataisahau kwa maisha yao. Yenye itawasumbua hadi kwa kaburi. Tembelea tu wakubwa wote wenye wamefanya hii mambo ya Alex. Tembelea tu wakubwa wote. Mtume, tembelea hawa wakubwa wote. Fanya kila mtu mwenye amehusika na kesi ya Alex, mtu mwenye ameekelea Alex makosa, mtu yeyote kwa serikali mwenye ameekelea Alex makosa. Mtume, fanya kila mtu awe kipofu. Ama watumie muwasho ya mwezi. Wajikuna hadi mili 5 na wakufe na huko. This is so bad. Watu waliumbwaje? Yaani ama mimi niko kwa dunia ingine na wengine kwa ingine, ama shida iko wapi? Because we unadanganyia mtu why? Unaekelea mtu kesi ya fungwe, wewe ukitembea huru, ukikula hongo pesa za watu. Why? You have to die also.
You have to be tortured also. Ai. Hata kuna siku Yesu alikasirika na akatwanga watu wenye walikuwa wanafanyia biashara kwa kanisa, akawatwanga akawatwanisha kwa kanisa. Pastor J na Mtume kasirikeni. Hao watu kwenda wa simu. Kwani shida iko wapi? Hey. Hapana. Ai, hapana. Hiyo si vizuri. Ai.